Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Basi sasa chukua time yako nyingine tena mwendelo catch up na mimi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine kali ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media. Bwana GQTV ngana sombango na kujuza na nikusogezea zingine hizi hapa kali ambazo mjanja town utaki kusikiza system it is what it is man. GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Kwa mara nyingine tena, of course inafahamika vyema kwa upande wa jana pale Mkapa Stadium kulikuwa kuna bonge moja la show kubwa lilikuwa likifanyika, na of course Yanga ilikuwa ni siku yao maalum ambayo walikuwa wakitambulisha wachezaji wao, na moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi kimewavutia ni performance ya Harmonize Mapenzi God Boy himself. Ni baada ya kuteremka na kamba ili kijeshi kwenye uwanja huo. Moja taarifa kuu inayotrend kwenye mtandao wa Instagram kwa sasa ni tukio ambalo Harmonize Mapenzi God Boy himself limemkuta jana baada ya kudondoka kwenye kamba na kuanguka chini na kuangukia of course ni kiuno, by the way tuseme hivyo. So watu wengi walijaji na kujiuliza maswali mengi. Moja ya shabiki mkubwa ambaye aliamua kumface Diamond Platnumz na kumwandikia moja ujumbe ambao Diamond Platnumz aliujibu kwa kuwa na kwa kuonyesha kuwa hayuko na beef na Harmonize wala hana tatizo na Harmonize. Hii ni message ambayo kwa sasa inasambaa sana kwenye mtandao wa Instagram na of course imekuwa popular kwenye mitandao mingi kwa sasa, watu wengi wakijiuliza ya kuwa Diamond Platnumz amejibu kwa ufasaha na amejaribu kuwanyosha baadhi ya watu ambao wengi walikuwa wakifikiria kuna utofauti mkubwa wa kiasi hicho. Sasa ujumbe unasomeka, moja ya shabiki ambaye aliuliza swali na amejaribu kumjulisha Diamond Platnumz kuwa kuna kijana wako ameanguka huku, anafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Diamond Platnumz kitu ambacho alichokijibu ni kwamba ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni ndio uungwana. Hilo ndio jibu la Diamond Platnumz lilikuwa likijieleza hivyo kwenye huo ujumbe ambao alikuwa ametumiwa na shabiki mmoja mkuu ambaye akiwajuza kuwa Harmonize amesahau mazoezi ya WCB Wasafi. Ila Diamond Platnumz amejibu kwa ustaarabu na unyenyekevu mkubwa kuonyesha hali ya kuwa hana utofauti kiasi hicho ambacho watu wengi wamejaribu kumbeza kwenye mitandao na kuandika vitu vibaya kuhusu Diamond Platnumz na Harmonize. So hili hapa kwako wewe unalichukuliaje au kwako wewe unalitafasiri vipi kwa Diamond Platnumz kujibu? Dondosha comment yako chini na description hapo chini kwenye uwanja wa comment kwa kunijuza kwako wewe unaonaje au umechukuliaje ili jibu la Diamond Platnumz baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa shabiki mkubwa ambaye alikuwa akiuliza kwamba Harmonize amesahau mazoezi. Ifahamike jana kwamba of course Yanga ilifanya makubwa sana kwenye uwanja wa Taifa. By the way, ilifanya vitu vikubwa na imeshinda of course kwenye ngao ya Hisani bao 2. Of course wachezaji wake wakuu waliosajiliwa wapya ambao wameingia sasa hivi ni wanaonekana ni hatari sana na wanatisha of course. Of course mi leo ni sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive on GQTV Online. Bana, usiache kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTV Online, na Facebook pia nasema kwa jina hilo moja la GQTV Online. Bana, fanya kunifollow huko tuendelee kujenga. So lao.
Luka.
It's the kids, baby.
Dangote babala Simba.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.